Habari yako kaka?
Salama bwana, habari za wewe uliko?
Salama bwana, mimi ni Abdalla Mensa na hii ni MMAKA TV ya jijini Dar es Salaam.
Naam, ndio.
Tumepata habari kwamba Adolf Mbinga mtuhumiwa amefariki dunia.
Ni kweli.
Mazingira ya kifo chake yakoje?
Historia ndefu sana kwa kweli.
Naam.
Kwa sababu mimi nimempokea tu hapo kijijini siku ya tarehe ngapi ile Jumamosi ya wiki iliyopita hivi. Ina maana kwamba hii ni wiki ya pili sasa.
Ndio.
Akiwa muoma hivyo hivyo alivyokawa.
Ndio.
Kwa hiyo yani amefika hapa, yani amefikia kuumwa.
Ndio.
Toka ameingia ndani hajatoka nje tena mpaka umemkuta mauti.
Na zaidi alikuwa anasumbuliwa na nini?
Kwa kweli nilivyopekua bwana mdogo kama bwana mdogo dogo alikuwa mdhaifu kulingana na mazingira ya kiafya yake, lakini hata hivyo nikimuuliza mimi majibu nilikuwa sipati.
Ndio. Yaani mwenyewe alikuwa anaficha.
Yani alikuwa asemi kabisa, yani sijaongea naye kabisa kunipa live ni nini kinamsumbua.
Lakini hadi anafika hapo alikuwa anaweza kuongea.
Yani niliongea naye siku moja tu, baada ya kufika siku ya pili yake ndio nilipata kidogo sauti yake kuongea naye,
Ndio.
lakini baada ya pale ni ugomvi katika kupeana chakula, lakini ilikuwa issue sana kumpa chakula na kuongea. Alikuwa hataki kabisa, hata kama ukimhoji vipi bwana mdogo kinakuzidi nini, hataki kunieleza nini kinamsumbua.
Ndio.
Kwa kweli muktasari kamili mpaka umekuta mauti ndio hivyo.
Na mlifanya jitihada zozote za kumpeleka labda hospitali kupata matibabu, kujua nini kinamsumbua?
Ni kweli tulipeleka hapa hospitali jirani zahanati, ila hospitali kubwa hatukwenda.
Ndio. Baada ya hapo mkafuata hatua gani?
Hatujafuata nani hatua yoyote ile, kwa sababu si ndio homa ilikuwa kali sana, hata hospitali kubwa tukua ikwenda, manake
Kwa hiyo akabaki tu nyumbani.
abaki tu nyumbani mpaka umekuta mauti.
Wakati unampokea hiyo Jumamosi ya wiki iliyopita, alikuwa ameletwa na nani?
Kifupi ni kwamba alikuwa amekuja na ndugu yangu mmoja hivi akiwa anatokea huko kwa Dar es Salaam, jina lake Jackie.
Ndio. Ndio.
Ni mtoto wa mjomba wangu mmoja hivi.
Sawa. Kwa hiyo umauti umemfika muda gani Adolf Mbinga
Saa 6 kasoro usiku
wa kuamkia leo?
wa kuamkia leo.
Na taratibu za mazishi zikoje?
Taratibu za mazishi ni kesho saa 4 Jumamosi,
Wapi?
kijijini Mpute kwa mama yake, tukipita Nachingwea kijiji cha 4 kama sikosei.
Asante na pole sana.
Asante sana.
Halo.
Habari yako kiongozi?
Nzuri.
Mimi ni Abdalla Mensa na hii ni MMAKA TV.
Ndio.
Mwanamuziki wako mahiri Adolf Mbinga amefariki, na kama mkurugenzi wa Sikinde OG, bendi ambayo alikuwa anatumikia, umezipokeaje taarifa za kifo hiki?
Kwanza ndugu Mesa, ndio kwanza leo unanipa taarifa kwa sababu mimi niko nje ya mji.
Ndio.
Mimi nimesafiri.
Ndio.
Niko nje ya mji, ndio kwanza nashukuru kwa kunipa hiyo taarifa. Na nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ndio.
Kwa kweli kama sisi binadamu na viongozi, kwanza tunasikitika kwa hizo taarifa, pili na tunafuatilia tujue kwamba utaratibu ukoje na habari zimetuhuzunisha kwa sababu Mbinga ni mmoja wa wanamuziki mahiri na ni watu ambao walikuwa tunategemea akae vizuri ili aendelee na shughuli zake. Kwa hata sisi tunaungana na familia katika kuomboleza huu msiba na tunangoja tupate taarifa rasmi za familia ili tujue tunafanyaje.
Kama bendi mna mpango wa kusafiri kwenda kumzika mwenzenu?
Mimi nafikiri hilo kwa sababu ni mapema sana, na wakurugenzi watapopata taarifa wote tutapokutana na wengine, kwa sababu tuko nje ya Dar es Salaam, basi tutatoa taarifa tunafanyaje, au kama kuna mwakilishi wa familia basi tunaweza tukaungana naye tujue tunafanyaje au tujue taratibu zikoje.
Kiongozi, asante na pole sana.
Tunashukuru sana ndugu Bensa, lakini na sisi tunasikitika sana sababu Mbinga ni mtu wetu, tumeshirikiana naye na ameacha alama kwenye bendi yetu, kwa sababu ameshiriki kwenye nyimbo kupiga. Tunasiku pamoja na familia, na sisi kama wakurugenzi wa OG tunasikitika na msiba. Asante sana ndugu Bensa.
Haya, asante sana.
Hello?
Prince Muumini Mwinjuma, kocha wa dunia.
Naam.
Tumepokea taarifa za kifo za Adolf Mbinga Mtumiwa. Sijui kama na wewe umezipata.
Na mimi nimezipata.
Pole sana kwanza.
Nimezipata. Asante sana, shukrani.
Pole sana.
Asante.
Na kifo cha Mtumiwa Adolf Mbinga wewe una kimekugusa vipi kama mwanamuziki mwenzio uliyefanya naye kazi kwa muda mrefu?
Na kwanza wacha kwamba mwanamuziki mwenzangu, mwanadamu yoyote anapopungua basi miongoni mwenu kama mlikuwa watano mnakuwa wanne. Kwa hiyo hilo ni pengo na lazima kuwe na athari. Tasnia ya muziki wa dansi inazidi kupata pigo kila kukicha, kwa sababu wale wakongwe ndio wanakwenda, lakini ndio kazi ya Mungu, hakuna namna, sisi wote ndio njia yetu hiyo. Kinachogomba kutangulia tu. Adolf ni moja ya wanamuziki mahiri ambao katika miongoni mwa wanamuziki waliofanya kurudisha heshima ya muziki wa dansi hapa Tanzania. Akitokea Kudo kuja Twanga Pepeta amefanya vizuri, na mimi kama alikuwa kiongozi wangu na mimi nikiwa msaidizi wake Mchinga tumefanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi wanamuziki wengi hasa wapigaji wanashindwa kujifunza muziki watoto hao. Watu wengi wanakimbilia katika uimbaji. Kwa hiyo kadri wanavyoondoka wapigaji kama hivyo, basi kutakuwa na pigo kubwa maradufu kwetu, kwa sababu kutaka kuja kupata na mtu kama Adolf Mbinga itachukua miaka mingi. Kwa hiyo nafikiri kubwa ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Sisi wote ni wake na kwake tutarejea. Basi Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani ndugu yetu.
Adolf Mbinga anazikwa kesho saa 4 nyumbani kwao Mputa Nachingwea. Umejipanga kuhudhuria msiba wake?
Kwa sababu nimeamka asubuhi hii ndio nikakutana mitandao imechafuka habari hizo, bado sijakuwa na mwelekeo wa kwenda kuzika, lakini nitakapokuwa nimesali sala ya saa 7 basi nitakuwa nimejua ninajipanga vipi. Kwenda nikaenda ama nikatuma tu rambirambi yangu, basi wenzetu wakatuwakilisha.
Kocha wa dunia, asante sana na pole sana.
Shukrani sana, asante, pole na wewe bwana.
Asante.